Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Nolia Kaduma.
Una shida ngapi mama?
Na shuhuda mbili.
Ya kwanza,
Ya kwanza nimesumbuliwa kwa maradhi ya presha, kifua ambayo walisema madaktari ni nimonia sugu toka mwaka 92, miguu pamoja na macho ambayo nilitakiwa kufanyiwa operation walisema na kinyama.
Pressure ilidumu kwa miaka mingapi?
Presha imedumu kwa miaka 13.
Imoni ya miaka?
Toka 92, miaka 31 kitu.
Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 11 nilipoingia kwenye madhabahu hii nikapata uponyaji wa magonjwa yote.
Ndiyo. Umepona yote.
Yote. Niko mzima kabisa.
Sijakuelewa, sijakuelewa, sijakuelewa. Nyanyua tena juu mikono kwa Bwana. Chapa, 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 chapa. Sema nami napona leo.
Namshukuru sana Yesu wa madhabahu hii kwa sababu sasa nimerudi tena usichana, maana nilikuwa mzee.
Yesu kakurudishia usichana wako, uzee watazeeka wao.
Ndio.
Wazeeke wabaki hivyo hivyo.
Wazeeke.
Ehe.
Shuhuda yangu ya pili kwa binti yangu ni wiki 2 zilizopita.
Eh. Eh.
Binti yangu alikuwa mjamzito, mimba ya miezi 3 na robo hivi na nusu. Kwa bahati mbaya akawa ameenda hospitali kwenye kliniki kama kawaida hapo kwa Kairuki. Alipofika pale madaktari walipompima wakasema hana mimba kabisa.
Mimba imepotea.
Mimba imeshapotea.
Ehe.
Binti akaanza kulia, akanipigia simu. Nikamwambia usijali na usikubali kufanyiwa chochote. Rudi nyumbani nitumie shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo mimi Jumapili nikaingia kwenye ibada, nikaingia kwenye maombi mpaka saa 2 ya usiku akaniambia mimba imerudishwa na mtoto ana
Imerudi.
Yeah! Wewe ongea.
Ninaagiza kila kilichochukuliwa kwenye maisha yako Yesu akirudishe.
Ndio. Nakipokea.
Ruka juu, sema njoo.
Njoo, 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 njoo.
Sema amina nzuri.
Amina.
Makofi kwa Yesu mazito.